Sehemu 10 hatari zaidi duniani. Sehemu hizi si sehemu za kawaida isipokuwa ni sehemu zilizoumbwa na maajabu na hatari. Pia ni ngumu sana mtu wa kawaida kuweza kuishi katika maeneo haya. Ama kweli huwezi kuishi. Namba 10 kwenye orodha yetu ni Bermuda Triangle kwenye bahari ya Atlantic. Eneo hili linajulikana kwa kupotea kwa meli na ndege kwa hali za kutatanisha. Ingawa sababu halisi hazijathibitishwa kisayansi, Bermuda Triangle inaendelea kuwa eneo lenye sifa za kutisha. Namba 9 ni Oymyakon huko Russia. Eneo hili ni mojawapo ya maeneo yenye baridi kali zaidi duniani ambapo joto linaweza kushuka hadi chini ya 50 nyuzi Celsius mpaka 58 F. Hali hii ya hewa inaweza kuwa hatari kwa maisha ya wanadamu. Kama nilivyokuambia, kwa mtu wa kawaida kuishi huko ni ngumu, lakini kuna watu kadhaa waliozaliwa kwenye mazingira hayo na ndo wanaishi sehemu hiyo. Namba 8 ni Ziwa Natron nchini Tanzania. Ziwa hili lina viwango vya juu vya alkalini yenye sifa ya kemikali na maji yake kuwa na pH ya juu sana. Ziwa hili linaweza kuchoma ngozi na macho ya wanyama na wanadamu. Ni eneo lenye mandhari za kipekee lakini hatari zaidi kwa binadamu na kila kiumbe hai. Namba 7 ni Mlima Sinabung huko Indonesia. Mlima huu ni volkeno inayofanya kazi mara kwa mara na milipuko yake inasababisha majivu na lava kuenea kwenye maeneo ya jirani. Milipuko hii imeharibu vijiji vingi na kusababisha vifo vya watu wengi, hivyo kufanya eneo hili kuwa hatari sana. Namba 6 ni Pwani ya Skeleton huko Namibia. Pwani hii ina hali ya hewa kali, mawimbi makubwa na vichaka vya miiba. Ni eneo lenye mabaki ya meli zilizoharibika likitoa mandhari za kutisha. Kwa kuongezea, jina Skeleton Coast linatokana na mifupa ya wanyama walioangamia kwenye pwani hiyo, hali hii ambayo inamaanisha ugumu wa kuishi kwa viumbe hai katika eneo hilo. Namba 5 ni Hifadhi ya Taifa ya Madidi nchini Bolivia. Hifadhi hii inajulikana kwa wanyama hatari kama vile jaguar, puma na aina mbalimbali za nyoka wenye sumu. Mbali na wanyama hawa, hifadhi hii ina mimea mingi yenye sumu ambayo inaweza kusababisha madhara makubwa kwa binadamu. Madidi ni mojawapo ya maeneo hatari zaidi kwa watalii na wanasayansi. Namba 4 ni Snake Island huko Brazil. Kisiwa hiki kina idadi kubwa ya nyoka hatari, hususan Golden Lancehead. Hii inafanya kisiwa hiki kuwa moja ya maeneo hatari zaidi duniani kwa binadamu. Katika kisiwa hicho kila hatua utakayopiga basi utakutana na nyoka, hivyo ni ngumu zaidi kwa binadamu kwenda kirahisi. Namba 3 ni Jangwa la Danakil nchini Ethiopia. Jangwa hili lina joto kali, volkeno zinazofanya kazi na chemchemi za maji moto zenye sumu. Hali ya hewa ya eneo hili inaweza kufikia zaidi ya nyuzi 50 mpaka nyuzi 122 F na kufanya kuwa moja ya maeneo yenye joto kali zaidi duniani. Pia Danakil Desert ina mandhari za ajabu kama vile mabonde ya chumvi, chemchemi za maji moto zenye rangi mbalimbali na mito ya lava ambayo yote huchangia kufanya eneo hili kuwa hatari na la kushangaza kwa wageni. Namba 2 ni Death Valley, California. Eneo hili lina joto kali sana likiwa na rekodi ya nyuzi joto 56 mpaka 133 F na mara nyingi huchukuliwa kama moja ya maeneo yenye hali mbaya zaidi ya hewa duniani. Kwa kuwa na ukame mkubwa na mandhari ya jangwa lenye mawe yaliyochomwa na jua, ni vigumu kwa viumbe hai kustawi hapa. Kwa wale wanaojaribu kuvuka jangwa hili, hatari ya joto la jangwa na hatari ya kukosa maji ni za kutisha. Na hatimaye namba 1 kwenye orodha yetu ni Mlima Everest. Mlima huu mrefu zaidi duniani una kimo cha zaidi ya mita 8848 sawa na futi 29,029.
Kupanda Everest ni ndoto ya wapandaji wengi, lakini ni safari ya hatari sana. Hali ya hewa ya baridi kali, upepo mkali na ukosefu wa oksijeni kwenye urefu wa juu husababisha hatari kubwa kwa wapandaji. Kila mwaka hulipotiwa vifo vya watu wakiwa katika safari ya kupanda mlima huu. Watu hukabiliwa na changamoto kubwa za kiafya, mazingira magumu, na safari ya kupanda Everest inahitaji ujasiri mkubwa na maandalizi makini. Ni kivutio kikuu cha adventure duniani, lakini pia ni mojawapo ya maeneo hatari zaidi kwa wapandaji wa milima. Hayo ndiyo maeneo 10 hatari zaidi duniani. Tunatumaini umefurahia kujifunza kuhusu sehemu hizi za kipekee na hatari duniani. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa video zaidi kama hizi. Asante kwa kutazama.